Naingia navuka mpaka wa Machakos naingia Kajiado. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amepigia upato serikali ya Rais William Ruto huku akisuta upinzani akidokeza kuwa hawana nguvu ya kumshinda Rais Ruto kwani wanaendeleza siasa za chuki. Akizungumza katika eneo bunge la Kajiado Mashariki katika kaunti ya Kajiado, amepigia upato miradi ya serikali kuu ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na bima mpya afya ya SHA.
Na hao watu wanashindana na yeye wanafanya nini? Watawezana na huyu jamaa? Si mumeamua tayari? Si nyinyi ndio wa kuamua? Ama wale wanajificha huko wakileta kasheshe na kisirani ndio wataamua? Ni nyinyi mtaamua? Kura yenu nyinyi ndio mtaandika rais hapo 2027. Nyinyi ndio mtaajiri rais, sio wale wanaregarega huko wakileta kasheshe na moshene na pang'ang'a na propaganda na matusi, wakwende kabisa. Hapa Kajiado masoko zaidi ya 12 yanajengwa kutoka Kimana kwenda Rongai kwenda kule Ngong kwenda kule Kitengela kwenda Isinet na hapa Mashuru tumeanza ujenzi wa soko. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli jameni? Hawa masoko hatujengei wanabiashara wakubwa wakubwa, tunajengea wanabiashara wadogo wadogo huku mashinani wapate mahali pasafi pa kufanyia biashara wa manyumba ya kisasa, na nimeona tuko na program ya affordable housing pale Kitengela, pale Ngong Vet Farm, tuko naye Rongai, tuko naye Loitoktok, tuko naye katika sehemu nyingi mpaka Kajiado Town, na hiyo manyumba inasaidia vijana wetu kupata kazi pale kwa mjengo. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. 550,000 households.